Na wafanyabiashara wa samaki kaunti ya Busia sasa wanamtaka Waziri Fred Matiangi kuchukua hatua dhidi ya raia wa kigeni wanaowahadaa katika uhifadhi wa samaki eneo hilo. Wakazi hao walioandamana hadi kituo cha polisi cha Busia leo wamewalaumu polisi kwa utepetevu wa kukosa kuwachukulia hatua raia hao wanaodaiwa kutokea taifa jirani la Uganda. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wafanyabiashara hao kumrai waziri wa kilimo Peter Munya kufanya mazungumzo na wenzake wa Uganda ili kuwawezesha kupitisha samaki hadi taifa la Kongo. Aidha, walidai kuwa kwa sasa wanakadiria hasara ya takriban shilingi milioni 50 kwani samaki tani 200 zimekwama kwa hofu ya kukamatwa na asasi za uvuvi nchini Uganda.
Saa hii asubuhi tukimekuja tukapata ya kwamba hao watu waliwachiliwa usiku saa 4. Nimepigia OCPD mwenyewe simu, hataki kukuja police station. Nikapigia deputy OCS simu, ndiye amenipatia namba ya OCPD, hataki kukuja hapa police station. Tukakuwa hapa na nani OC crime akatuhepa.
Kilio changu nataka ifike kwa Matiangi. Mimi sina chochote, nimefukuzwa kwa nyumba, watoto wamefukuzwa, wako hapo, sina penye naanzia, sina penye namalizia.